Subscribe my YouTube channel, Sammy Love.
Tunafunguliwa mashtaka.
Afungue mashtaka tena?
Klabu ya Simba ifunguliwe mashtaka. Tunampa hela nyingi lakini haperform. Maana hatuhujumu. Mimi binafsi napeleka mahakamani Chama.
Sasa vithibitisho unavyo?
Nampeleka mahakamani Chama kuanzia Chama nampeleka mahakamani siku ya Jumatano, siku ambayo atasaini mkataba wake.
Unajua unataka kumpeleka mahakamani una vithibitisho.
Alhamisi nampeleka mahakamani kwa sababu fotokopi ya mkataba wangu nitakuwa nayo. Nitampeleka mahakamani kumshtaki Chama. Amehudumu Simba kwa muda mrefu sana.
Na una vigezo kabisa.
Na vigezo, sababu umelipwa hela nyingi kwa milioni 27 ndani ya klabu ya Simba. Posho nyingi, sign fee nyingi, lakini uperform maana yake unachukua hela ya dhuluma. Unachukua hela ambayo ifanyii kazi. Yaani mahela mengi unakula, malipo ya vibali, gharama za kulipia vibali vya kufanya kazi nchini, license hapa, working permit, residence. Unaona vizuri? Zote hizo tumekulipia, lakini bado perform uwanjani, maana yake unakula mshahara usiokuwa na usiovujishia, ambao hujavujishia damu, hujavujishia jasho. Mimi binafsi Dr. Mohamed Hamisi nampeleka mahakamani Clatous Chota Chama kwa ajili ya kuhujumu Simba.
Mohamed, tupe za ndani kabisa mpaka sasa, bila shaka najua uko karibu karibu sana na uongozi wa Simba. Vyuma vipi ambavyo mpaka sasa vipo kwenye uchunguzi vinatua Simba?
Bakari Nondo Mwamnyeto atua Simba zaidi ya asilimia 100 kwa Bakari Nondo Mwamnyeto is red and white. Bakari Nondo Mwamnyeto is red and shati la Simba pale kwa miaka hivi. Nakupa Joshua Mutale kutoka Power Dynamo, fundi wa mpira huyu. Ameshatua Simba. Lakini kuna mtu anaitwa Christopher Mabululu ana miaka 31 huyu. Ni Angola, yupo timu ya taifa ya Angola na amecheza AFCON msimu huu akiwa timu ya Angola kwa amechafua sana pale mbele. Lakini yupo kwenye klabu ya Al Ittihad ya pale Misri akiwa na goli 10 na assist 3. Kwa hiyo amekuwa involved na magoli 13 msimu huu kwenye michezo 16. Mchezaji wa klabu ya Simba anatua mazungumzo ni mazuri na hivi karibuni anaweza akatua ndani ya klabu ya Simba.
Vigezo vyote vimezingatiwa Mohamed, sija akaja hapa yakawa kama ya
Huyu hatari. Huyo baraa mguu wa shingo mguu wa roho, huyo striker la boli, huyo ni goal getter, striker fundi, mguu wa shingo mguu wa roho, huyo hatari na nusu.
mpaka sasa mbadala wa Clatous Chota Chama mmeshampata?
Yupo fundi Bomba, tangazo kwa Ijumaa, fundi wake kabisa Ijumaa tunamsajisha. Tushamsajisha Ijumaa. Njoo fanya interview nitakwambia huyo kiungo huyo Chama anaingia mara 1000. Huyo balaa, huyo tukimpata Chama tunasahau habari za Chama.
Sija mkasota miaka miwili kumpata mtu kama Chama.
Tukimpata huyo kiungo tunasahau habari zote za Chama. Balaa huyo kiungo na amecheza CAF Champions League, CAF Confederation Cup na afika hatua nusu finali. Chama hajafika, yeye kafika. Huyo balaa kutoka Dream FC, Dream FC ya Ghana.
Balaa.
Hatari huyo mtoto ni noma, anapiga miguu yote kama Pele. Huyo nuksi weka mbali na watoto.
Na timu ya Saido mpaka sasa vipi? Bado anaendelea kuongeza mkataba au anavunja mkataba au
Saido anaacha.
Kweupe kabisa za ndani.
Saido anaacha.
Eh?
Saido anaacha.
Lakini mpaka sasa tunaona
Eh?
mechi ya juzi amecheza.
Saido anaachwa. Saido anaachwa. Lakini wachezaji kwa Simba
Hebu tupe za ndani mpaka sasa wachezaji ambao wako hatiani wanabebewa maamuzi magumu sasa pale Simba Sports Club. Ukiachana na Chama ambaye tayari yuko hivi, lakini tumezungumzia Saido mwingine.
Wengine nitakwambia Ijumaa.
Leo.
Yaani mstari mwekundu hapigishwi, watu wa discuss hiyo. Mstari mwekundu Ijumaa. Lakini pale utoperoni Yanga.
Kwa hiyo mpaka sasa ni Saido hiyo haipingiki.
Pale utoperoni Yanga wamechukua Shadrack Boka, mchezaji fullback hatari kutoka Celtic Club na rais wake Kongo mpaka dakika hii. Atarejea hapa siku ya Jumatano kwa ajili ya Chama. Atarejea Jumatano asubuhi pia Chama. Shadrack Boka anachukua nafasi ya Johnson Malisa ambaye ameondoka kutoka Yanga. Amempa milioni 40 lakini Yanga sasa Lakini pia wamemsajili Filipe Miquissone ambaye tumemuona akiwa akicheza na timu ya kule kuna yuko na rais wa Mazembe
Sasa anafanya nini wachezaji wa Mazembe?
kwa ajili ya Afrika Kusini. Asilimia 99.9 amechukua ligi ya Afrika. Lakini pia Shadrack
Anachukua nafasi ya Skudu Makudubela.
Nafasi
Skudu Makudubela nafasi yake anachukua.
Simpati, ila mimi nawajua Yanga wasajili watatu wa kigeni ndio hao. Elie Mpanzu, Chadrack Boka, pamoja na Philippe.
Pamoja na Philippe Ni wapi?
Philippe Kizombe. Kongo.
Kongo.
Ndio wachezaji ambao walitrain kwa dakika hii.
Young Africans alishaona Kongo kuna soko lao.
So kabisa Rais anawapa impact. Fisto Kalama yeye pia anawapa impact. Anaonyesha kitu, anasaidia klabu yao. Kwa hiyo unaona wanapungua kwenye mchezaji mwingine anaondoka ni Skudu.
Kuna anaitwa Gilberto.
Gilberto huyo ni wa Angola.
Yes, Angola.
Anacheza Petro Luanda. Mazungumzo hajakamilika. Kama Ijumaa.
Lakini sisi tulikuwa na Makudubela huenda
Sio wewe na Skudu anakwenda kusomea kocha nchini South Africa. Wameachana naye.
Kwa nini ukocha sasa?
Biashara yake ya mpira imeshaishia hapa Tanzania, anarudi South Africa kusomea kocha.
Skudu Makudubela aliyekuwa yule kule sio huyu.
Walimsajili Yanga kwa ajili ya kuuza jezi. Kwa hiyo wameshamaliza agreement naye, kwa hiyo wanamrejesha kwenda Skudu ni hata
Yule ana miaka mingapi?
miaka 54. Skudu 54, unakataa?
No, ana miaka ngapi?
Sasa amecheza ligi ya South Africa miaka 20. Yaani ligi ya South Africa ana miaka 20 amecheza. Kacheza vilabu karibia 9 South Africa. Mpaka Mamelodi kacheza, au sasa miaka 20 anacheza ligi kuu ya PLS South Africa.
Sasa na miaka 34.
Ah, we unafikiri anaanza kucheza ligi akiwa na miaka mingapi?
Atakuwa alianza kucheza akiwa na miaka 18 yule.
Hakuna, yule ana miaka 54. Ni mzee yule.
Kwa Mohamed kwako yule baba.
Mimi baba yule namuita shikamoo. Ah, shikamoo Skudu wa Kupea. Shikamoo mzee wangu.
Sura ya kitoto.
Namheshimu sana Skudu Makudubela. Eh, si mzee wangu. Huyu mtu mzima mzee wa miaka 54. Anacheza ligi ya South Africa miaka 20. Unafikiri mchezo. Yanga alimchukua kwa ajili ya kuja kuuza jezi peke yake na wamemchukua kwa ajili ya kuuza jezi, lakini pia hajafanikiwa kwa sababu si msimu mmoja ndo amekaa, wamemchukua msimu uliopita na akampa jezi namba 6.
Hawajauza?
Kwa hiyo niseme tu ni mchezaji ambaye anaondoka msimu huu, anampa mkono kwa yeye, anaondoka mwenyewe kwa sababu kashindwa kuperform ndani ya klabu ya Yanga. Lakini pia Gifted Fred naye pia mmoja wa wachezaji ambao wanaondoka, yule Mganda yule inaonekana hana nafasi ndani ya klabu ya Yanga. Lakini pia Bakari Mwamnyeto kama alivyosema, naye pia bye bye.
Bye.
Gwede anabakiza.
Wewe sasa ndio moto unawaka.
Anabakiza sababu anadai ile. Kwa hiyo tukutane Chamazi pale Simba dhidi ya Tabora United.
Tabora United.
Tukawafunge zingine hapa, tusubiri mchezo sita uliobakia. Baada hapo tutakuwa na mechi ya Mzizima Dabi, itakuwa ni uwanja wa Benjamin Mkapa siku ya Alhamisi. Na ladies and gentlemen, na aliko wote mje kuona jinsi ambavyo tunazitafuna, tunasema nini vile lambalamba au kwaje jioni kweupe chini ya kocha Juma Ramadhani Mgunda, mzee wa
Chini ya kocha Mgunda. Tunaona anachezesha watoto sana.
Yes, of course, ni kocha mzuri ambaye anaamini sana kwenye vijana, anawapa nafasi na wao vijana wameaminiwa, wanaonyesha uwezo wao na talent zao tunaona. Mtu kama Dacha Sambu unaona jinsi anavyocheza hizi, lakini pia unamuona Edwin Charles Barua kapewa nafasi kwa mara ya kwanza ndani ya dakika 90 pale kwenye uwanja wa Majaliwa Stadium. Wao yes, umeona kuna kitu amekiofa, set piece ya kwanza nje ya penalty box, ana score bonge moja la goli. Wao bonge moja ya mchezaji. Unaona ukimtizama Edwin Charles Barua kwenye miguu yake na kwenye brain yake unakuta ni mchezaji mzuri, isipokuwa amekosa ile match fitness pamoja na uzoefu wa kucheza mechi akiwa na klabu ya Simba. Wao mwalimu Mgunda akimpa nafasi ya kuzoea hizi michezo atakuwa mchezaji mzuri wa kumwamini. The same tu Saleh Karabaka, umeona juzi dhidi ya Mtibwa akaaminiwa, akacheza, akaanzisha shambulizi kwenye pesi ya katikati pale kwenye kiungo kutoka kwa Mzamiru, akaiomba, akadribble mbele, akaipeleka kwenye pesi ya kushoto, Mzamiru akafanya anticipation, akadrive kwenye eneo la kushoto, akaingia wide, akaweka mpira katikati, tukamkuta Saleh Karabaka, akaisimamisha, akachagua engo ya kupiga mpira kushoto, kulia, juu au katikati, akascore bonge moja la goli. Saleh Karabaka
Wamemisi mbwembwe za Luis Miquissone Mgunda bado.
atampa nafasi. Unajua yule mzuri anampa nafasi kila mchezaji. Inawezekana mechi ya leo kama Luis Jose Miquissone perform kwa top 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 performance, kwa sababu kapewa nafasi. Mwalimu ambaye amejikita kwenye kuamini vijana, lakini pia ana uwezo wa kupandisha viwango vya wachezaji vimeshuka kuja kwenye level ya juu. Tofauti na mwalimu Benchika ambaye alikuwa na kikosi chake cha asilimia 90 kwamba kikosi changu ni hiki hapa, first 11 kibadiliki na uwezo kubadilisha. Na ni mwalimu ambaye hapendi kufundisha mtu ambaye kiwango chake kimepanda. Mwalimu kocha Benchika ni mtu ambaye anapenda kufundisha wachezaji ambao wamefanikiwa wale mapro, sio ambao ni young players ili wapandishe viwango vyao.
Hivi inawezekana kwamba kikosi cha Simba ndio kilikwamisha Simba kwenda fainali kwa sababu ya Benchika? Vile alikuwa
Kabisa amechangia Simba kufeli msimu.
Kwa hiyo wapo wale ambao tunaona sasa hivi kina nani Chasambi nani wamewaka sasa. Wana uwezo kweli.
Leo uje Chamazi uone vijana wamewaka, mtu kama Chasambi kimbia, dribbling, with speed, with anticipation, work rate yake, footwork yake, body fitness, maarifa, akili, ball balance unaiona, ball position unaiona, unaona ball skills unaiona, mtu anashika mpira kabisa kwamba wow, yes, hii ni mali. Kuna vitu fulani akiviongeza huyu mchezaji ni mchezaji wa kutumainiwa. Unaona anakuwa na impact moja kwa moja kwenye mpira kwenye eneo la uwanja. Kwa hiyo niseme tu vijana waendelee kuaminiwa, wakina Issa Patrick Mwenda, wakina Hussein Kazi, unaona kwa nafasi.
Uongozi umesema miaka miwili eh? Yaani in short wanasema kwamba kadi ilishatiki. Yeye ameenda anayemaliza msimu akiwa anajiamini.
Ile sasa kijana mdogo kama yule ambaye hata hajabalee hata kuwaja au hawajui hata wanawake, tunaweza kuwa naye ili uendelee kumtengeneza mtu mdogo sasa hata hajabalee kabisa.
Wewe mtoto mdogo yule.
Sasa miaka 16 tu. Mtoto mdogo kabisa wa juzi. Sasa tutataka kumuongeza.
Sema kuna watu wadogo, watu wasema wazee wazee.
Sasa unamwona kama Chasambi, si mdogo wako Chasambi.
Kwa kweli. Bwana Dr.
Si mdogo wako Chasambi.
Mohamed, ni kweli.
Sasa.
Twende bwana, lakini nimemuona nimalize na hii. John Bocco baada ya muda mrefu sasa namuona sasa yuko na yeye sasa. Anaangalia, anasugua kiti cha ukocha pale, anafahamu kwamba kocha sasa hivi wao wanapata shida namna gani? Tumeona.
Yule anaitwa legendary fantastic captain John Raphael Bocco Adebayo. Sasa ni mtu wa
Na mshahara anaendelea kula pale.
John Bocco. Sasa ni mtu wa mifumo, tactics, technique ndio vimelala kwake sasa.
Inawezekana akaja kuwa kocha mkubwa sana.
Yule hatari John Bocco Rafael. Sio timu ya vijana inasumbua dunia sasa. Sisi inasumbua dunia timu ya vijana kwa sababu iko chini ya John Raphael Bocco, fantastic captain. Simba, the future of Simba inaandaliwa na John Raphael Bocco. Simba ijayo tamu na bora iko chini ya John Raphael Bocco. Vijana wanaandaliwa, wanapigwa mpira kasi kabisa.
Vita linapigwa.
Hatari. Si umeona juzi hapa Azamu ulimi hapa.
Kocha mchezaji sasa, kocha mchezaji.
Umeona Azamu ulimi hapa na ile goli yetu tumenyimwa ile goli bora safi. Tumenyimwa.
Unasema offside.
Offside, sio offside. Mpaka nasikia ndugu yangu sio offside, alikuwa ni onside, sio offside kabisa.
Anasema sio offside.
Kwa goli la wazi tumenyimwa. John Raphael Bocco atakuja kuwa moja ya makocha bora wa ndani na wasawa. Na tumwombea kila la heri. Atakuja kuinua Simba. Na miaka inayokuja inawezekana miaka 15 ijayo akawa ndio head coach wa Simba. Nani kama? Ndio legendary.
Akaja kuwafundisha waajiriwa wenzake aliokuwa nao pale.
Kwani nani?
Maana tunamuona aondoke Mohamed Mzimbwe.
Kwani unamzungumzia King Abdallah Seif Rathmani Mputa. Sisi kwa mchezaji wa Simba. Sisi shafundisha Simba. Sasa bado John Bocco ni legendary wa klabu ya Simba na kwa sababu tayari anasomea ukocha, sasa ana klasi kubwa ya CAF, anazidi kuongeza maarifa, atakuja kuwa kocha mkubwa sana klabu ya Simba kutumainia. Ndio. Anakaa hapa legendary amejua sio. Duniani kote sio kama sasa hivi Xavi Hernandez. Sasa hivi Xavi Hernandez ndio kocha mkubwa wa Barcelona, anajua. Unaona wakina nani hawa wakina hawa wachezaji wakubwa wakubwa wakina Mikel Arteta. Mikel Arteta amecheza pale Arsenal. Sisi ndio kocha wa Arsenal. Unaona jinsi ya kutembea na vijana. Kina Martin Odegaard, unaona kina Bukayo Saka, kina Trossard pale, Declan Rice, mambo yanakwenda safi. Mpira ukimbia speed ndio soka la mia huko watu wacheza mpira ndio makocha. Unaona zuri. Kwa hiyo John Raphael Bocco anapita kwenye misingi hiyo, kaja mgari. Tanzania hii hakuna kama Bocco kwenye eneo lake. Mchezaji bora wa muda wote Tanzania hii, mfungaji bora wa muda wote Tanzania bara. John Raphael Bocco. Nani kama Bocco? Hakuna mzao hata mtu wa nje anagusa goli la Bocco. Sema tuna watu wataki kumuimba sana. John Raphael Bocco, John Milton, John Mabao.
Mohamed, maswali yazidi kuwa mengi sasa. Vipi kocha mwache Mgunda au tayari yupo kuna kocha ambaye ashahusishwa
Hapo ni makocha wanahusika kuja kwa Simba. Moja wapo ni Juan Chavez, lakini pia kuna Florent Ibenge kutoka Al Hilal Omdurman.
Mbengo?
Unaweza Simba hapana mazungumzo kwa sababu pia katuma CV Simba.
Na ndio Al Hilal Sasa Al Hilal si ndio wanaanza kushiriki ligi ya Tanzania?
Al Hilal Omdurman. Washiriki tu, lakini kocha wao pia Simba haita CV Simba. Yaani kocha Ibenge kapeleka CV kufundisha Simba. Kwa hiyo wanaweza kwenda Simba kwa niseme kocha Simba na niseme tu Simba wanaendelea kutafuta kocha mpaka kufikia mwisho wa msimu atakuwa ashapatikana.
Sasa watu wanasema kwa nini wasimwache Mgunda?
Sasa hivi iko mtu wa hilo ndio
Maana kila mwaka wakishashindwa ndo Mgunda anarudi.
si mfanyakazi wa Simba Mgunda.
Ni kweli, lakini sasa akirudi Simba anaonyesha
Sasa bosi wako akikutuma unakataa.
Mgunda anakuambia Roma haijajengwa siku moja.
Eh, kwa yeye kwa kwanza Simba analipa mshahara. Alikuwa Simba Queen analipa mshahara. Kwa katolewa kule katolewa. Simba management akiona anafaa kuendelea kuwa kocha sawa. Ni kocha mzuri na hakuna ambaye anabisha msaidia yeye. Ila akiona kwamba anapaswa kutoa kocha mwingine sawa. Wao ndio ambao kwa sababu hii misingi kwa hivi vilabu vina misingi yake. Unaelewa sio? Eh.
Kila la heri bwana.
Ah,
Mchezo mwema baadaye.
Ushindi.
Tabora na wanataka nafasi alama tatu huko kule chini namba 14.
Anafunga kule.
15 sio 14.
Anafunga kule ama
Eh, na daraja wanashuka.
Daraja wanashuka.
Asante sana. Bwana huyu ndo Mohamed, Dr. Mohamed, mpiga naye story mbili tatu kuhusiana na soka kiujumla. Umemsikia ameeleza mengi zaidi. Tumegusia kwenye usajili, lakini zile tetesi zilizokuwepo kwa mujibu wa Dr. Kibu Denis kuendelea kuelekea vilabu tofauti ikiwepo Young Africans, kwamba Kibu Denis tayari ashasaini mkataba, yupo Simba bado sana, lakini Chama asilimia 98 kwenda Young Africans. Mimi ni Cosmo Constantino, nyuma ya kamera ni official Samsoni. Karibu sana, usisahau kusubscribe, comment na kulike.
Subscribe my YouTube channel, Sammy Love.